Creative. I'm going to call this Mashujaa Day. Kisii Stadium. How will it be? You're most welcomed. Karibu sana. Vile mnajua we don't know English but tutajaribu kuongea. Je, hii siku ya mashujaa itaonekana vipi? Ni vipi Uhuru ataingia huko? Nataka muwatch live vile Uhuru atakuwa ameketi huko hivyo. Ukijaribu kuongea point mbaya hivi ndio atakuangalia. I know you are kidding. So don't you dare speak something wrong about our president. Na kama ataingilia gate A ama gate B, it's none of your business. Personally, I think Uhuru should pass through the back gate. Juu watu wakimwona watafikiria ameanza kucampaign. Hii si campaign. It's the really, really Mashujaa Day. And I'm happy. What do we expect the president to address on this very day? The D-Day that you've been waiting for a long time. What will he talk about, our president? Kwanza nikunywe maji. Hii ndio Kisii sasa. Nikiangalia Mashujaa Day naona ni kama itakuwa siku ingine mzuri sana, kwa sababu mtu kama mimi, it's the first day I'll see the president of Kenya, Uhuru Kenyatta. Mimi sijawahi muona ngo. Hata wewe najua hujawahi muona oh. Usifikirie ni mimi peke yangu. You are also the victim of circumstance. So tafadhali jiandaeni mapema sana. Ikiwezekana komboa hata gari uende. Najua kuna wale wenye watakuja kuenda na gari. Kuna wengine watakuja kukomboa baiskeli, hata mikokoteni pia itawachukua. So I think Kisii town will be the busiest town ever. Hata ukitaka sasa hii metuba ya bure inakuja Gikomba itakuwa Kisii town. So get well prepared for this day. Sasa wezi watakuwa Kisii town. Wezi. Wale wa kuiba kuku sasa, kuku yenye inatembea ataenda kuiba kuku choma. Walikuwa wapenda kuiba maembe kutoka kwa mti. Huko utaenda kuiba maembe yenye imeiva inauzwa. Wezi wa njugu, njugu karanga ziko. Mafisi. Utapata mafisi lets huko sasa ndio mtaiba vizuri. The cheapest. Kawaji itafunguliwa huko. Lakini hiyo iliwekwa X. Huko si Sodom and Gomorrah. Ai, hapana. Kama itakuwa Sodom and Gomorrah, itakuwa ile familia ya Loti. Wale wenye waliokoka tu katokana kwa hiyo shida. So try your level best. Usijipate huko. Ikiwezekana jifungie kwako. Kula ugali na sukuma, kunywa maziwa, kula omena vizuri. Juko ndio Wajaluo watakuja kuuzia Wakikuyu omena. Na usifikirie itakuwa ni soko, itakuwa ni mchanganyiko wa soko na wizi. Soko na soko huru. Sasa sijui utakaa wapi. Wamama na vijana, wazee kwa wamama, mabibi kwa watoto, oh. Mabibi kwa vijana na vijana kwa watu wazee, watu wazee kwa watu wakubwa.
Watu wakubwa kwa wasichana na wasichana kwa watu wachache. Sasa hiyo population itakuwa hapo, hebu fikiria, huu utakuwa wapi? Tangulia huko, enda kaa huko juu. Usijaribu kukaa bali president yako kuje kufungwa ala. Kuna mtu atakufungua. Jua ni quarantine direct express. Na kitu unafaa ujue, usijaribu kuenda na pesa. Ukisikia ni Mashujaa Day, kila mtu ni shujaa. Mwizi ni shujaa. Watu wa geta ni shujaa, machokora ni mashujaa. Hata wewe jaribu kukaa shujaa kwa kuacha pesa yako nyumbani. Mwizi akipiga geta kwa mfuko, fyup, anatoka na tissue na handkerchief yenye iko na makamazi imejaa huko. Hakikisha mkono fyup, anatoka na hewa, alafu inamuandama na ngumi ya kutosha. Usipembelezane, ukipembeleza mtu utaumia, atakuumiza ukiendelea kupembelezana. Kwanza hiyo nafikiria vile Uhuru ataingia hata yeye itakuwa tricky sana. Anaweza enda apitie hata Mwembe huko juu. Kule maembe kwanza. Juu hii place inaitwa Mwembe, lazima ikae na maembe, kama hawana wote waende quarantine. Kuje huko market mahali soko iko kama sijui namna gani, akule maembe, akule kuku karanga, kuku choma na kuku mizi pia ziko. Eh? Kuku ipa iko akule. Teremka huko daraja akule maembe na matunda na mananasi bado iko. Si inaitwa daraja na siona daraja huko. Daraja mbili, daraja moja iliendaga wapi? Si tumezoea daraja moja, si daraja mbili. Haiya. Mi naona nikivuka huko naona ni tudaraja tumeundwa kama skeleton. Hakuna daraja. Alafu hapo juu umejenga kibanda ya kuuza mali mali. Hiyo ni daraja kweli? Nyinyi mnafanyanga mchezo na serikali. Alafu hapo ndio watu wa kaunti wamejaa. Hiyo siku hata makarao hatakuwa na market. Watu watakuwa na market na watajulikana sana ni Kanjo. Jua Kanjo siku hizi wanaongeaga kama makarau. Kila kwambia vijana, unataka kazi ilisia ama namna gani? Unataka kazi ilisia ama namna gani? Clear difference. Na askari anakuambia weka hiyo mtu ndani alafu itoe kitu kidogo. Kanjo anasema weka hiyo foto ndani itoe kitu kisogo. Clear difference between Kanjo na polisi. Lakini hiyo siku sasa hakuna difference juu Kanjo ndio wataongea sana. Taxi watatoa watu wa kuingia, watu wa kuuzia hapo kando kando. Taka utakuwa unauza biscuits, lazima utatoa ushuru. Kama utatoa quarantine direct. Thank God corona imeisha. Otherwise wewe kama una hata mask ungepigwa fine ya kuuza mask, wewe bila kuvaa mask. Unaona? So hao hata naona Uhuru ameanza kuingiliwa na woga. Hapo ndio utakuwa na mchanganyiko wa Kikuyu watakuwa wengi sana, wale wameishi Kisii town, sasa ndio watakuwa Wakikuyu. Hizi siku zingine wanajifanya ni Wakisii. Hiyo siku yenye Uhuru atakuja ndio utashangaa kumbe kuna Wakikuyu wengi. Wanakoroga Kikisii hiyo siku ni Mkikuyu pure. Sijui Uhuru atakuja kupita aje kwa geti. Hata unasema akuje na limousine ama akuje na ndege tu imdrop na kamba huko ndani. Na akimaliza kuongea watu wako kwa mlango wa hiyo stadium yetu. Wanamwambia Uhuru tano tena, Uhuru tano tena, Uhuru tano tena, Uhuru tano tena, Uhuru tano tena. Kianza kufanya mikono hivi, wanasema oya, tupeka kitu hapo.
Hata tumechoka sana kukuibia. Hapo Mkisii ndio utajua Mkisii ni Mkisii. Hapo ndio Mkisii unapata amebeba ndizi zote, anataka kuuzia Uhuru ndizi 10. Hata kama utakuwa na hiyo familia kiasi gani, wewe utauza aje? Kila mtu atakuja na ndizi. Ndio utaona Wajaluo wanakuja na omena na magunia hapo. Waluhya watakuja na kuku hapo karibu zote. Juu ni siku ya Mashujaa Day. Kila mtu ni shujaa. Mashujaa wa omena ni Wajaluo, mashujaa wa ndizi ni wa Kisii, mashujaa wa kuku huko Wainko, huko Wapaliko, huko hao watu wa Waluhya. Na hao wengine wa maziwa wanaitaga sijui ache maziwa iko black, bado wote watakuwa huko. Mashujaa wa maziwa ni huko tu, lakini sisi wote ni watu wamoja. Siku ule watakuwa ndio itakuwa different. Juu ndio utajua the real Kikuyu ni nani. Hujaiona Mkikuyu, hiyo siku ndio utaona kama macho. Utaona Mkikuyu ndio utajua Mkikuyu. Hata asipoongea utaona tu jina moja tu, aterere aterere aterere, yaani mbwa aterere, nishikilie, tunakushikilia president, aterere aterere, tunakushikilia shikilia tu, mbwa aterere mbwa aterere. Unajua sasa ukitaka kujua ni Mkikuyu piwa wewe sasa upate na motokoi na mokimo ameweka kwa mosuko fulani hapo, hiyo kipira kubwa hivi ndio anakula na vidole mbili hivi. Hata wale maslay queen wa Kikuyu town hiyo siku sasa watakuwa slay mamas, watakuwa slays, yaani snails, watakuwa snails, wanakuwa maslay queen watakuwa snails. Siku tunakupata na mtu kana kwambia sidioche kidogo. Hey, aterere aterere, sidioche kidogo. Uhuru amefika Kisii. Ujaiona hiyo siku ndio utaona Mkikuyu. Na kama Matiang'i atakuwa ndio utashangaa vile atabebewa ndizi my friend, lakini si bure. Ishaweka kwa gari, pay first before you leave. Otherwise Matiang'i, I'm proud of you. Uko Kisii, taleta president mpaka kwetu. Na tafadhali mwambie vitu zenye tumekosa huko Kisii. Security iko kwetu, lakini tumekosa vitu mingi. Kazi mtaani kwa vijana sasa imekuwa kazi mtaani kwa mama na wazee. Kazi mtaani kwa mayouth, kazi mtaani kwa wataiti. Hiyo ni kazi gani? Epi straightforward. Road engineers ni watu wa seruseru. Kwani hakuna Mkenya anaweza fanya engineering kwa barabara? Hmm? Watu wanatengeneza stadium outside Africa. Kwani hakuna Mwafrika mwenye ni engineer? Do these people have more brain than us? Hebu hao watu wako na akili mingi kutuliko. Ama kwa sababu wanatuona sisi ni kama nyani. Oh sorry. Wanatuona sisi hatufai, ni watu weusi kuwaliko. Sasa tunawapea heshima kubwa. Eh? Imagine uenda kwao watakudisappoint vibaya sana. You be the lowest person kwao huko. Hao watu weupe. Huku sasa sisi ndio tunawatreat kama Mungu. Mungu. Hiyo siku ya Mashujaa Day, wacha niwapate huko. Wacha niwapate huko ndio wataona. We, let me find you there. Escape. Go. Hiyo field mnaunda, kuna Wakenya wanafaa kufanya hiyo kazi. Nini? Tawatafuna. Let me find you. We. Mimi nikiwapata huko sita attend hiyo Mashujaa Day otherwise. Takuja nipike disi, nikule, nichune miwa, maavocado, mapera ziko kwa wingi. Takuja nikaa huko. Kwanza niko na kazi ya kuliza kuku wangu hapa nipate fee ya kwenda shule. Hiyo ndio kazi itakuwa nafanya. Wacha tuonane huko.